Leaders, irrespective of the regions they come from or political parties they belong to or the religion they profess or the community they come from. We are going to work together as the leadership of Kenya for the benefit of the people of Kenya and the development of our great nation. Sote tutaungana na tutafanya kazi ambayo mmetupatia kwa heshima kubwa ili tuweze kutekeleza yale tulikubaliana na nyinyi ya kupeleka taifa letu mbele na kuhakikisha kwamba Kenya ni mahali bora kwetu sisi wote kuishi na hata jamii zetu zote kuishi kama wananchi wa taifa la Kenya. Mimi nataka niwaulize, kwa sababu wacha tu waketi hapo, tutamshughulikia baadaye. Mimi nataka niwaambie hivi, sisi tumekubaliana ya kwamba tutapeleka taifa la Kenya mbele. Tumekubaliana ya kwamba tutabadilisha nchi yetu ya Kenya. Na mimi kwa miezi 6 ambayo imepita baada ya uchaguzi kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8, tumepanga mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya. Ya kwanza, mnajua uchumi yetu ilikuwa mahali pabaya sana. Mambo ya madeni ya kiholela, matatizo mengi ya kiuchumi, na mimi nataka niwahakikishie ile mambo ya madeni ya kukopa kiholela tumekomesha. Na tumesema ya kwamba tutahakikisha ya kwamba ile mambo yote yanafanyika hasa katika mambo ya uchumi ni yale mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya, yatatupatia nafasi ya kukuza uchumi kwa njia ambayo itafaidi wa Kenya sasa na siku zijazo. Tulikuwa tunapanga katika ile budget ambayo tunamaliza mwaka huu, ilikuwa imepangwa tukope karibu bilioni 300 zingine. Mimi nikasema hatuwezi kukuendelea na kuingiza nchi yetu kwenye mambo ya madeni, nikasimamisha. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba kazi ile tumefanya kwa miezi 6 imesababisha uchumi wa Kenya sasa imekuwa thabiti na hatutaelekea barabara telezi ya kuingiza nchi yetu kwa mambo ya madeni ambayo hayana maana. Jambo la pili, Kenya wananchi wengi walikuwa wanauawa kiholela. Watu walikuwa wanapelekwa kule sijui Yala River, wengine walikuwa wanapelekwa Athi River. Watu 10, 20, 30, 50 wanauawa kiholela. Mimi nimesema mambo ya mauaji Kenya ya kiholela yatakoma na tumekomesha. Hakuna tena siku Wakenya watapoteza wapenzi wao, watoto wao, wazazi wao kwa kuuawa kiholela. Tutakuwa ni nchi ambayo tunafuata sheria na hakuna Mkenya atapoteza maisha yake vile tuliona hapo nyuma. We are going to be a country governed by the rule of law. Jambo la tatu, nikasema ya kwamba hatutaki tena kuelekea mahali ambapo tunakopa madeni kwa sababu tumeshindwa kukusanya ushuru ama kodi. Na tukasema tunavunjilia mbali yale mambo ya tax waivers ya watu ambao wanajulikana na watu ambao ni marafiki ya watu wakubwa wakubwa, ama watu wanatoka familia kubwa kubwa hawataki kulipa kodi, ati wanaachia watu wa chini kulipa kodi. Nikasema every citizen of the Republic of Kenya is going to pay taxes like all other citizens. And matters tax waivers